True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Tangu 1991 kukuja mpaka 04, na nilikuwa na kesi 18 na kila kesi mpaka wakuje. Sasa unaona hata ikawa mpaka hata mimi mwenyewe nikawaambia jamani, nimewachokesha. Na mama ni mzee, baba ni mzee. Mama alikufa wakati nilihukumiwa Kenya Court. Maana alianguka kotini.
Alianguka kotini?
Akabebwa. Yeye kwenda hospitali, mimi ndio nimeua yeye. Kama si mimi hangekufa. Sasa unaona Melody, maisha ndivyo yalivyo.
Ukiwa umekaa hivi alafu mtu anakuja anakuambia mimi sasa hapa nimefungwa maisha, unamwambia nini?
Sasa saa hizi wakifungua, saa hizi akija haina shida. Maana watu development hapa wanafungwa maisha. Maisha siku hizi apili zinawaachilia, si kama zamani. Siku hizi kuna partition inawaachilia. Kwa hivyo hata akija anaweza kaa zaidi ya miaka 10. Hii watu wanakuja wageni wakaki miaka. Watu unaona wamekaa zaidi ya miaka 30, 20 na ni wale wa zamani sasa. Wale wa zamani. Lakini wajuzi wanaenda sana.
Una matumaini ya kuachiliwa wewe mwenyewe?
Kama nitakafika mwaka ujao mwezi wa 3 sifiki. Imani ile ninaye. Maana saa hizi kuna partition, unaenda kubadilishiwa kifungo. Nimekubali mimi, nilikubali makosa ilinipata. Hukumu ya maisha ni nzito. Naomba mahakama nibadilishie, nipe hukumu ya kawaida. Saa hizi hata nikifungiwa na wanapewa miaka 20, 30, 20. Na saa hizi mimi nikipata 50 niambie ukae jela, unajua naanzia siku ilishikwa miaka 50. Sasa mimi nikifungwa miaka 50 ndakuwa nimebakisha mwaka mmoja. Next year mimi naenda nyumbani. Lakini kufungwa miaka kutoka 45 kurudi chini, siku hiyo hiyo mimi naenda nyumbani.
Zungumza na vijana wadogo ambao wanaweza ishia kwa maisha ya crime.
Crime si mzuri. Sababu kufa kwako wewe huna wakati wa kufa. Unaweza kufa anytime. Hasa majambazi, kitu jambazi ni jina mbaya. Maana hiyo hata area ya kwenyu, ingawa mimi nilikuwa naiba mbali, lakini sasa wasikie mtoto ya fulani ndio mwizi, yeye ni ameuaji, mnyang'anyi, ananyang'anya watu mali yao na anakaa, hata area ya kwenyu wanakuchukia wote. Kwa hivyo hiyo jina mwizi ni jina mbaya. Ningependa hata wale wadogo wa hii jina waachane naye. Uza hata woka sasa ama lima. Lima saizi pesa hakuna, nasikia mnasema Kenya hakuna pesa. Lakini hiyo ni msemo. Sasa kitu ningewaambia, crime si kitu kizuri. Kaa na wananchi kwa utaratibu, utaishi maisha mazuri. Jela si pahali pazuri.
Katika crimes zote ambazo uliperform na ukasema kwamba kwa bahati mbaya sana kuna watu wengi sana ambao uliwaua. Kuna incident moja maalum ambayo unakumbuka unasema da, hii nayo ilikuwa nzito?
Hata si moja. Nakumbuka kuna ingine tulienda Matunda. Nimeitwa, akaambiwa kuna pesa. Mzee Mnandi ana shamba eka zaidi ya 800, ameuza mahindi na pesa iko kwa nyumba. Sasa hapo ndio niliona unyama naye ilikuwa imezidi, sababu tulipoenda yule alikuwa akifanya kazi huko alituambia huyu mzee ni magaidi sana, bila kuguza guza yeye vizuri hawezi toa pesa. Na nyumba alikuwa amejenga nyumba kubwa mpaka ina gate na kila kitu. Sasa sisi tumenyang'anya gari town, tumekuja tukaingia kwake. Na kwa vile amefunga nyumba ni ya chuma, milango za chuma, ikabidi gari tusikae ndani ya gari. Nilimwambia msitoke, kaeni tu ndani ya gari. Sasa mzee, maana gari imekuja na amesikia, akasimama kwa mlango, akaangalia. Karibu na gari, yeye anaogopa kutoka, akatuma mtoto, katoto kama miaka 5. Enda uliza hawa iko shida gani? Mtoto akaja, mimi nikatoka mwenyewe sasa. Nikafungua mlango nikatoka. Kutoka nikashika kaka mtoto hapa jacket, nikakainua juu, nikatoa njora. Nikamwambia mzee, usipofungua mimi naua hii. Nilikuwa sina ubinadamu. Basi kabidi Mzee afungue mlango. Ni nyumba kubwa sana. Sasa kufungua nyumba, wana wasichana, watoto wasichana. Bibi sikumuona. Mimi nitoka nyumba bila kuona bibi pale yako. Na tulipoingia nisikie bibi akiongea, lakini kwa vile nyumba ni kubwa na mimi unajua mimi wisi yangu si ati niende nitafute, ni unipe. Weka pale uko umeficha, enda leta tuachane. La sivyo tutaambiana vibaya. Basi nikatupa hiyo mtoto ndani. Mzee naye kumbe kuna room ametokea na nimeambia vijana wamezunguka. Sasa alipoenda kutoka mlango atoroke, akapigwa tropa. Alienda kwa mlango akapigwa mbao akaanguka chini. Sasa akashikwa akaletwa. Nikamwambia father ndio huyu alikuwa anatoroka. Nikamwambia mzee unaenda wapi? Wewe hujui tunaweza choma hata hii nyumba. Na kama iko pesa, hiyo pesa ya mahindi yote ichomeke ndani. Na hata utakula, sisi tutakula. Ora iteta pesa. Pesa ya mahindi umeuza. Mzee akasema sina pesa. Una pesa eh? Kweli eh? Nikatoa panga. Nikamwambia shika, shikeni hiyo, weka mkono. Wekeni mkono yake vizuri kwa meza hapa. Shika mkono. Nikatolea mkono hapa. Mzee, huna pesa?
Ukakata mkono. Ukatoa mkono.
Nimetoa mkono.
Umekata.
Tena nimekaa chini kwa kiketi. Na bibi watoto yake iko hapa. Bibi sijui alienda wapi. Nikamwambia mzee, huna pesa? Akasema iko. Akasema kuja. Sijui alikuwa askari jela. Maana ili tukaenda kwa nyumba kwa bafu. Ceiling ametoboa pale kwa kona. Akasema ingiza mkono hapo ndani. Kuingiza ukapata pesa kwa paper bag. Kaambia mzee, hii si pesa. Hii ni utani unaleta. Na mzee utapata shida. Akasema hapana. Tukaenda kwa bafu, tukatoa ingine. Sasa kuchemuka nilikuwa naua yeye. Akasema acha nikupe pesa. Na ya mwisho kama utosheki uniue. Kwa sitting room iko shimo hapo. Akasema ingizeni mkono hapo. Tukatoa paper bag ya yellow. Mzee akasema ndio hii. Sasa kabla tujatoka watoto wakaanza nduru. Na unajua sheria za mwizi, nduru si unaitana eh. Sasa kabla uitane wacha tutokanwe. Tukaue watoto yote.
Mkaua.
Yote.
Ah, jamani.
Vitoto kama 6 7 hivi.
Ah, jamani.
Yote na. Sasa tukawacha hapo.
Usiseme.
Kidogo tukiwa tumeua, nyumba ikazima stima. Yule dereva alikuwa kwa gari nje, akakuja mbio akasema noma. Yani kumeharibika. Unajua huko ni Marakwet. Mabunduki ni mingi sana. Sasa bunduki zikaanza tu tu tu. Sasa gari naye kwa vile driver ni mzuri, alikuwa tu kijana mdogo anaitwa Njuguna. Tukaenda na gari mbio. Inaenda kigonga miti tu. Si tuna bunduki. Tushuke. Gari iende kwa mahindi. Gari ikaingia kwa mahindi. Sasa tukawa tunanyemeleana. Tuliua sana. Unajua mimi naua. Mimi nimelala chini, vile unakuja mimi nakuona. Ni risasi tu. Waliponyamaza sisi tukaingia hadi tukaenda. Sasa hiyo niliona tulifanya mbaya. Sasa baada ya kuja jela ndio nilikuwa na regret. Sasa hii watoto walitukosea nini? Na kupiga nduru mtoto ni jambo la kawaida. Lakini ile unyama tulikuwa naye.
Jamani.
Siku hizi mimi ni mtu mzuri. Hata siwezi kuuza, hata simu hiyo ukiwacha hapa siwezi kuuza. Sitaki. Maana vitu ya dunia haina mwisho. Sasa hata nikitoka nitaenda kutafuta, hata kama nimezeeka, lakini nitatafuta, sitakosa vile nitakula kwa utaratibu, bila kuiba, bila kunyang'anya, na nitakula na nitaishi mpaka kifo inipate.
Asante.
Asante madam. Melody, na kusikia kwa redio
Niambie. Asante.
na vigelegele na Ateya.
Asante. Asante.
Salimia Ateya.
Nitamsalimu sana. Yosikia tayari. Hivi tunavyozungumza.
Ateya anasikia kweli? Kama anasikia nisalimie kesho asubuhi.
Asante.
Josenda Sylvester.
Josenta Sylvester Karanja, trustee.
Sylvester Karanja. Ndio hiyo jina. Asante. Trustee wa jela.
Thank you very much.
Asante.
Umetufunza, umetushitua. Asante.
Asante. Asante.
Ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
Sawa.
True Story Ndani ya Jambo Kenya.